Hello, ni ajeni? Mko fiti? Hapo mko fine, mnaendelea poa. Ya, najua wengi hapa hivi mmejam. Si hata mko poa. Hii ndio kitu kwanza naweza sema. But ukiona nimekaa hapa hivi inamaanisha pia mimi nimekaa hapa hivi at least fanya nini? Kuzungumza na nyinyi. Unajua mimi ni Ramsey. Wewe hapo hivyo ni wewe. Na kulingana na hizi vitu ambazo zinaendelea, wewe mwenye uko hapo unajua kulingana umeambiwa ama umesikia. But mimi mwenye niko hapa Ramsey ndio najua nini inaendelea. That's why niko hapa hivi kukuelewesha pia wewe fanye nini uelewe. Yeah. Cause nimekuwa nimesema hii kitu sitaiongea hadi ama sitaongea ndani, niache ikue venye iko. Niache mteke venye mnateke kulingana venye mmeambiwa. But nikaona kulingana venye watu wananipaka, mnanifuata DM, WhatsApp, mko huko TikTok, nimekuwa huko kwa comment section huko kusijui ni huko penye mnanichambia huko, ni matusi tupu. Sasa nikwambie kitu kimoja, niwaambie kitu kimoja. Matusi mimi kwangu mimi sioni hata kama ni big issue ama ni big deal yani. Wewe ni tusi kulingana vile unanitusi, ni tusi cause I used to. Si mara kwanza ama si leo mmeanza kunitusi. So nimeona nimekuwa by the comment section huko pe mnanitusi. Mara sijui sijaipenda Ramsey. Mimi sijakwambia unipende. Sijakushow unipende. Sikiza kitu kwanza, sikiza both sides kwanza ndio uanze kuja comment fucking uanze kucomment vitu zenye haziko. By the way hiyo kitu inaudhi. Mpaka wengine mnanifuata WhatsApp mnakuja kuniambia vitu zenye hazieleweki. Nawaambia hii. Hebu niambie watu wenye wamenifuata WhatsApp, si mjakuja sijawaelewesha? So ukikuja kunitusi hapa wewe tusi, we just comment anything you feel like unataka kucomment. Hata hapa hivi comment. Mimi nita like comment yako, nitai reply, siwezi kataa hata kama ni matusi. But kitu moja inafaa mlearn ni msikize both sides. Sijakuwa nimesema nitaongea, nilikuwa nimekalia kitu kama tu mwanaume nimeikilia ndani hapa. Sikuwa nataka kuongea lakini ibidi nimekaa hapa hivi niongee. Okay. Kwanza poleni. Poleni kama team strong. Najua maybe kwa njia moja ama mbili, kwa njia ingine ile sijui nimeona sema moja ama mbili ama nimewakosea ama niseme nimewadisappoint. But to me siwezi sema nimedisappoint cause nyi mmekuja mmeambiwa eti Ramsey amecheat. Eti Ramsey amecheat sijui na sister ya nani. Simu yangu ndo hii. Watu wenye wanafanya loyalty test kujeni paka na anti delete. Simu yangu ndo hii. We kama dem, we kama mwanamke, we kama bibi wa nyumba, ukitoka kuambiwa kitu na mwanamke mwingine, inafaa kwa hii kitu ukifikirie sana ndani before take action yoyote. Same same tu kama mimi boy mwenzangu, hata ningekuwa time nilikuwa nakukatia we Brolin, hata ukaniambia kitu kwa Brolin, lazima ningefikiria ndani nichunguze vizuri venye inafaa. Mi mwenyewe si mtu kwenda kunichunguzia. Kwa angekuja aniambie wewe uko na tabia mbaya na kumbe hata hauna tabia mbaya, ni venye nataka niache kukufuatilia ili akufuatilie. Umekuja sijui mara nasikia uko na screenshot zenye sijui hata zimetoka wapi, zenye sijui nimechat na nani hizo. Zilete basi. Lete hizo screenshot, mimi nataka nizione. Umechukua jukumu ya kutoka kwa nyumba unaenda Sijakufukuza, sijakupiga, sijakutamkia mahali popote, toka uende. Saizi umeenda. Wewe penye umeenda kwa akili yako, huu unafikiria mimi nafikiria nini? Huu unafikiria mimi nafikiria uko wapi? Huu unafikiria mimi najua na nafikiria ulikuwa na deal gani ndio ukaamua kutoka, maybe ndio ukakuja na hizi vitu zenye umekuja nazo. Wewe unafikiria nafikiria nini kwa mind yangu? Okay, to assume ulienda, ulikuwa umepanga hizi deal zote ndio zifanyike ndio uende kwa mwanaume mwingine. At time tufikiriange. Na ukilaumu kuku pia laumu mwewe. Yaani ukilaumu mwewe laumu pia kuku. Juu kama si pia ukitaka kulaumu hiyo mwewe laumu pia njaa basi. Juu kama si njaa mwewe ingerukia kuku. Na kuku kama ingeenda kwenda kwa kichaka, mwewe ingeipata, ingeikimbiza huko. Vitu zingine guys, before mwanze kucomment, before mwanze kutusi mtu, inafaa mkuwe sana mmefikiria. Wacha tu kutake advantage juu sasa juu ni mwenzenu, mnaruka tu mkitusi. Tusi anything you feel like unaweza tusi. Mimi hata hiyo ni sitwangi, hiyo nimeizoea, hiyo ni kama breakfast, hiyo ni lunch kwangu, supper. Tusi bana, ni tusi venye sijui nakaa aje, mimi mwenyewe najikubali venye niko. Utanitusi leo, kesho, kesho kutwa. But I know nikikutana nawe kwa njia kesho utanisalimia tena, ni heshima sana. Tufikirie vitu zingine before to jump into conclusion. Usikize both sides. Mimi guys, penye nawaambia hapa hivi, hakuna mahali penye nimecheat. Hakuna mahali penye nimecheat. Narudia hiyo. Na nitafanya juu chini niwaprovie kuwa mi hakuna mahali penye nimecheat. But kama ilikuwa deal zako na njama zako na marafiki zako kukuja kuniambia sijui hivi ndio upata chance ya kutoka kwa nyumba, na nitajua. Na nikijua, nasemanga kitakachozaliwa nitakinyonyesha. Guys, mmenitusi, mimi na appreciate. Mmeniambia mnipendi, ni sawa, mimi nawapenda tu. Mimi hata kama unipende ama unifanye nini, mimi nakupenda hivyo. Juu silipii ushuru kupenda mtu. So we just do, yani fanya tu hivi, we ichukulie tu venye utaichukulia. Lakini mimi kitu yenye niko hapa na insist nikisema ni mimi sijacheat. Comment section kwenyu zote huko kweli ni, to be honest, nimepitia. Naweza soma hata maybe mimi niko hapa na simu ingine ndio mjue pia mtu mwenye mnatusi ni mtoto wa mtu tu. Usikuje kunitusi na ujui kitambayo yenye mimi nawaambia mimi sijacheat. Akuje na evidence zote zenye zote azieke hapa hivi, aniambie umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Comment zenyu ndo hizi hapa. Huyu sijui ni Gigi VV. I hate Rams for nothing, girl, you deserve sijui better man. Of course you hate me for nothing. You hate me for nothing. Comment zenyu ziko hapa mingi. The fact hata nyinyi okay. Sema unataka Rams sijui nini. Guys, acha nitafute mbaya mbaya. But mimi kitu naambia mimi sijacheat. Brolina aseme dili zake na watu wenye amepanga na ama aseme penye yeye alikuwa anaenda. Ama kama alikuwa na biashara zake zinaenda kufanya, ache kuniekele eti mimi nimecheat.
Mimi sija cheat. Mmeniita sijui malaya. Malaya anajuanga malaya mwenzake by the way. Mara sijui ni mpaka mnaleta vitu zingine zenye hata zili disappear kwa hii mtandao kitambo. Ni picha gani sasa mnaleta kama tu wewe tu mtu tu mwenye tu na reason, tu na reason. Unakuja kwa accuse mtu, unatusi mtu mwenyewe hauna uhakika na kitu ambacho unamtusia. Unakuja hapo uko busy typing. Unanitusi. Or you think kama unanitusi ndio inajenga ama inasaidia mahali? Haisaidii wala haijenge mahali popote. Haisaidii na haijenge mahali popote. Mara pole mama, I hope huna boli yake. Yaani hii inaonyesha ni kama yani mmekwanga mkituona na yeye like mna feel vibaya. Okay, iko hivyo venye iko. Unaona? Ni vitu mingi zenye mimi nimefanya na Brolin. Ni vitu mingi zenye mimi nimepanga na Brolin. Ujui, usifikirie tu uwezo ukiongea hivyo pia mimi venye niko iniumi. Inaniuma cause yule mtu mwenye nimezoea kuwa na yeye si yuko naye karibu. So lazima iniume. Comment yako hizi niuma. Hata alikupendea pesa yako but hujakuwa sijui nini. Sikia. Msionange eti mtu akiwa amekaa hapa hivi, mnafikiria eti amekaa kwa mtu juu ya kitu fulani ama anadepend mtu. Mfikiriange sana. We kama uko hapo hivyo na unajua mtu umeweka mtu, wacha kukuja kufikiria eti kila mtu ameweka. Usikuje ukafikiria kila mtu ni ule mwanaume wako mwenye umeweka. Mi nipende nichukie, lakini nitakwambia fact. Cause nimeishi kuongea fact. Wacha kuja kutusi mtu kwa kitu yenye una uhakika. In the name that una defend mtu. Then uchunguzi sinafanyika. Ikishajulikana kweli Ramsey ako innocent, utafeel aje hapo, ama utakuwa aje hapo hivyo? Acha niwaambie kitu. Mimi kitu nimekuja kukaa hapo hivyo kufanya hii video ni si kwa ni by then nifanye video mahali popote ama ni respond mahali popote. Na kitu imefanya nikakaa hapa hivi ni matusi imezidi. Nikaona pia inajenga picha ingine mbaya. Mtu hufanya mistake by the way. But mwishowe mtu husahau vitu kama hizo. Na vitu ambazo zilikuwa zinafanyika pale nyuma hazikuwa eti mimi nafanya nikiona nafanya, no. So mwache kupata ati mkipata kale ka opportunity kidogo ka kutusi mtu mnakatumia. Ati mnakatumia. But see, at the end at least nimejua who deserve kukaa kwa meza yenye mimi nakulia na nani deserve kukaa kwa meza yenye nakulia. Si ndio? So mimi kitu naweza tu kuja tu hapa, kitu tena muhimu imefanya nikakaa hapa hivi kuambia ni mwache kubebewa akili. Eti mara mimi nimecheat. Yeye kama alikuwa na biashara zake zenye alikuwa amepanga kufanya, wache afanye tu. Kama ametafuta njia ya kwani tumekaa na lini? Kwani ndio nimeanza tu kufanya hizi vitu saa hizi? Yaani sometimes bana to think, wacha kutusi tu msee eti juu umeamua tu kumtusi ati juu umepata ka opportunity. Mara ati sijaipenda Ramsey. Kwani mimi ndio nakupenda? Uko hapo hivyo unasema sijui sijaipenda Ramsey na hata labda wewe siwezi kuchukua nikakuweka kwa nyumba.
Nisiongee tu vibaya cause na respect hapa watu wengine tena wengine tena sana. By the way, big up sana kwa watu wenye at least mko na comment ambazo kweli zinajaza encourage mse. Yeah, nilikuwa naona comments ambazo ziko hapo hivyo na ziko poa. It's not, zimekuwa positive by the way. Mse anamwambia like hivi una guide mse, si tu kuja hapo hivyo unakuja kucomment vitu zenye haziko. Hiyo haiwezi jenga mahali na haiwezi saidia mahali. Sawa. Kitu yenye iko tu guys tu mimi tu nawaambia tu sija cheat, alete tu evidence. Hivyo aleteni evidence. Mimi nitafanyia hii kitu ndio zinajua these are deal, these are plan. Na watu hapa najua mmekalia hii kiti ili mimi na Brolin tuachane. But all in all mimi na pray tujue ukweli. Yeah, hiyo tu ndio kitu naweza tu waambia. Nothing else. Shindeni poa tu.